Kila siku mmoja mmoja, itakuchukua miaka mingapi urudi kwa wa kwanza? Hivi mwaka una siku ngapi? 360 na ngapi? 65. Haya, miaka mingapi ndio unarudi? Mitatu, minne. Na Yesu Sulemani alikuwa anajifanya ni kidume cha mbegu. Wanawake 1000. Kwenye kitabu cha Mhubiri akasema hii yote ni ubatili. Yote. Biblia inatupatia angalizo kwenye swala la ndoa kwa sababu ni taasisi inayoshambuliwa na shetani moja kwa moja. Sabato na ndoa shetani anazijua vizuri na ndiyo maana anazishambulia. Ukikuta kwenye ndoa mnakaa, yani nyinyi watakatifu wa Bwana kabisa. Mke wangu pika ugali, sawa mme wangu. Twende kanisani, haina shida. Fagia, sawa. Mme wangu nipe hela, hamna shida. Wageni watakuja kesho, waje tu. Nyinyi ni mataila mawili mnakaa nyumba hii. Mataila kabisa, kwa sababu mngekuwa na akili lazima mmoja angekuwa na kasababu kakuoji walau. Hakuna ndoa ambayo haina watu wanaokosana duniani. Haipo. Haipo. Hakuna ndoa tunakaa tu kama mamalikia hivi jamani, sisi tunaenda. Hata mzee wangu mzee Majenga sasa hivi ana ndoa ya binti yake, ya kijana. Ninajua tu hata na mama wameanza kuhitilafiana. Tufunge wapi ukumbi? Ukumbi uwe mjini. Tuweke hapa. Lazima mmoja atasema mimi nawaza bibi harusi avae shela la hivi. Avae tu kawaida. Kuna maoni kama mna akili timamu. Na hilo ndilo Waadventista wengi hatutaki kulikubali. Tunataka ndoa zetu tuziwe kama tumeshafika mbinguni. Mchungaji, ndoa yangu ina migogoro, una uhakika ya kwangu haina? Are you sure? Yaani una uhakika mimi nakaa salama kabisa eti? Najisomba mnaenda kwa mtendaji wa kijiji. Amenikosea mno, twende kwa mtendaji wa kijiji. Lilevi linakunywa gongo, linakaa kusikiliza kesi za wacha Mungu. Alafu ndo linajifanya kuwapatanisha. Ninyi mkaelewane tu nyumbani. Sawa? Wewe nenda. Yaani kweli wa Adventista kweli. Waefeso sura ya 5. Sasa kama kuna msomaji hapo achukue mic. Hapa sasa ndipo Biblia inapotuelekeza. Waefeso sura ya 5 tutaanza kutembea kuanzia mstari wa 22. Mic moja ingeenda kule nyuma kwa msomaji ili tutembee vizuri. Waefeso 5 tutaanza kutembea mstari wa 22. Biblia inasemaje kuhusu utaratibu wa ndoa zetu? Tuendeje? 5 Waefeso 22. Biblia inasemaje?
5 Waefeso 22 anasema, enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake watiini waume zenu. Hebu sikiliza kidogo. Watiini waume zenu kama kumtii nani?
Bwana wetu.
Wewe mwenye mic tulia. Watiini waume zenu kama kumtii nani? Hivi ndivyo mnavyowatii waume zenu? Biblia inasema unapaswa kumtii mume kama unavyomtii Mungu. Hivi sijui kama inaingia? Hivi inaingia? Hivi unaweza kumwambia Mungu usijisumbue, unaweza? Mbona tunawaambiaga waume zetu hivyo? Na Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana.
Wetu. Fungu la 23. Kwa maana mume ni kichwa
Kwa maana mume ni kichwa, ni kichwa cha mkewe,
cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
kama ambavyo Yesu naye amekuwa kichwa cha kanisa hili kipindi chote.
naye ni mwokozi wa mwili.
Tena Yesu ni mwokozi wa mwili.
Lakini kama vile kanisa limtiavyo Kristo,
Lakini kama vile kanisa linavyomtii Kristo,
vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
vivyo na wanawake wawatii waume zao katika kila jambo. Tembea.
Fungu la 25.
Fungu la 25, tembea tembea.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Yesu alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake.
akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kuisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu
Twende. Apate kujiletea kanisa tukufu, ila
lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo,
wala kunyanzi wala lolote kama hayo.
bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Twende.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe,
Ampendaye mkewe kwa kweli anajipenda mwenyewe.
maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake
Kwa kweli hakuna mtu anayeuchukia mwili wake.
popote, bali lisha na kuutunza
Ndiyo. Bali wanaume msikize vizuri hiyo lugha, hulisha na kutunza.
na kuutunza,
Ehe, nitarudi hapa.
kama Kristo naye anavyotendea kanisa.
Ni kama Kristo anavyolilisha na kulitunza kanisa. Twende.
Watu viungo
Sisi tu viungo.
vya mwili.
Twende, twende.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Siri hiyo, soma hapo.
Siri hiyo kubwa,
Siri hiyo ni kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Sikiliza vizuri, mimi sisemi habari ya wanandoa, nanena habari ya Kristo na nani?
Na kanisa.
Na kanisa. Hey. Lile fungu linalonukuliwa na Waefeso, mtu atamwacha baba na mama ataambatana na mkewe, mara ya kwanza limeonekana kwenye kitabu gani? Kama unasoma Biblia vizuri. Kitabu gani?
Mwanzo
Mwanzo 2:24. Hebu soma hapo. Mungu alivyomuumba tu mtu akamwambia maneno hayo hayo ambayo Paulo anayarudia tena kwenye kitabu cha Waefeso.
Fungu la 24 anasema ndio.
Mwanzo 2:24. Ehe.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake,
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba na mama,
naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
naye ataambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Yesu akarudia maneno hayo hayo wakati ananukuu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 19:5. Ananukuu fungu lile lile, anaweka msisitizo kwenye kuacha na kuambatana. Mathayo 19:5.
Mathayo 19 fungu la 5.
Hey,
Neno la Bwana inasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye
inasemaje? Akasema kwa sababu huyu ni Yesu anasema mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na wawili watakuwa mwili mmoja.
na mamaye, ataambatana na mkewe, na wawili watakuwa mwili mmoja.
Sasa nisikilize kwa makini. Usipoelewa hapa utatoka ukiwa na tabu ile ile uliyokuja nayo kambini. Paulo anasema siri hiyo ni kubwa, ila yeye ananena habari ya Kristo na nini? Halo? Yeye ananena habari ya Kristo na nini? Siri hiyo ni ipi? Hiyo siri kubwa ni ipi? Nisikilizeni wanawake vizuri. Biblia inaposema enyi wake watiini waume zenu kama kanisa linavyomtii Kristo, Paulo anakuambia hivi, ikitokea kuna mwanamke akaacha kutii mume wake, anatangaza hivi, kanisa kamwe halijawahi kumtii Kristo. Maana mfanano wa ndoa umeletwa kama mfanano wa Kristo na kanisa. Ndoa haijalinganishwa na kitu chochote, imelinganishwa kama Kristo na kanisa. Na ndiyo maana Paulo anasema hiyo siri ni kubwa, acha kukaa ukadhani ni jambo dogo. Usipomtii mume wako unatangaza wazi kwamba kanisa kamwe halijawahi kumtii Kristo. Na wewe mwanaume usipompenda mke wako kiasi kwamba uko tayari kutoa roho yako kwa ajili yake, unatangaza hivi, Yesu hakulipenda kanisa na hakufa kwa ajili ya kanisa. Hakufa kwa ajili ya kanisa. Na ndio maana Paulo anakuambia kuwa makini na ndoa yako. Unaichukulia kawaida kwa sababu hujui siri hiyo ya ndoa ni ilivyo kubwa. Ungeijua ungemtii mume kana kwamba unamtii Mungu mwenyewe kwenye kila jambo. Hivi.
Wamama tunasikilizana, lakini umeambiwa kutii kwenye kila, kana kwamba ni kanisa linalomtii nani? Kristo. Na sisi siku hizi tuna kizazi cha wanawake wasiopenda kukaa chini, wasiopenda kuwaheshimu waume zao. Wanasema haki sawa kwa wote, 50 kwa 50, 50 kwa 50. Haipo kibibilia. Maana Biblia inasema mwanamume ni kichwa, na kwa sababu hiyo umtii, na usipomtii Biblia zinakuita mhaini, mvunjifu wa amri ya Mungu, kwa sababu kanisa halijawahi hata siku moja kupoteza utiifu wake kwa Yesu, halijawahi. Na wewe umepoteza utiifu wako kwa mume wako, umekimbia. Na wewe mwanaume umeshindwa kumpenda mke wako. Na Paulo anasema kama Kristo alivyolipenda kanisa akatoa. Wanaume, upendo ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wanaume hivi wananisikiliza au wanaitikia amina? Wanawake, wanaume, upendo ni kutoa. Acha kuhesabia hela chooni, acha. Upendo ni kutoa vyote. Sijui kama unasikiliza vizuri. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Haya, alivyopenda akafanyaje? Akamtoa nani?
Mwanawe.
Mwanawe Wa pekee.
wa pekee.
Mwanawe pekee, sio wa pekee. Wa pekee maana yake wako wengi, ila huyu ni wa pekee, wa maana sana. Mbingu zilitoa mwana pekee ziliyekuwa naye. Yaani zilitoa kila kitu, zilikung'uta. Niwaambia vijana hapo, na unaomba tu buku unaanza kulia. Huyu mwanamke ananichuna sana. Pendo ni kutoa. Wanaume, Biblia inasema ni kama Yesu anavyolitunza kanisa, mtunze mke wako. Kuna wanawake wamekaa hapa na wamevaa sare, wamependeza, wamejishonea wenyewe, wamezao hawajashona. Uongo kweli? Na mwanaume amekaa amekenua tu meno. Hehe, mke wangu amependeza. Unajua zimetoka wapi? Utasaidiwa kutunza na wanaume mengine. Janjaruka, tunza mke wako. Akivaa kiatu kipya jua kimetoka wapi, maana wewe ndio unafaa umnunulie. Unakuta lingine tu limerudi nyumbani hapo, limetoka vijiweni, mwanaume liliacha buku, linakuta pilau na lile linakula tu. Mke wangu unajua kujiongeza. Wewe hujaacha hela, unakuta pilau, situka usiile. Imetoka wapi? Maana mimi ndo natakiwa nikulishe na nikutunze. Biblia inasema kama kanisa linavyolilisha, Kristo anavyolilisha kanisa. Wanaume mmekwepa majukumu yenu. Ngoja niwaambie sasa, wanaume wamekwepa majukumu yao, na ndiyo maana utii umepungua. Haumtunzi mama, haumlishi, yaani mama anajiendesha mwenyewe, utafikiri yeye ndio alijioa. Niliwaambia vijana jana kwenye darasa, kama huna hela usioe, usitusumbue. Nataka nioe, una hela? Mke sio nyanya, anahitaji matunzo. Usifanye mchezo. Biblia inasema umlishe, umtunze. Mke wangu huyu amechoka mno, matiti yamelala. Uliyakuta yamelala? Kichwa chako ndio kimelala. Umeshindwa kumtunza, kabaki amependeza. Anza kuangalia kwingine, unatoa macho. Shindwa kutunza mke wako. Wewe ndio umefanya alale, si uyafanye asimame sasa. Pendezeshe. Tunza, nunua nguo nzuri, fanya apendeze. Maana wewe ndio kichwa. Wanaume tumeacha biashara ya kuwa kichwa, ndio maana imeingia biashara ya kukosewa kuheshimiwa nyumbani. Mke wangu huyu aniheshimu kabisa. Hakuheshimu kwa sababu huna hela. Na ukikosa hela heshima hakuna. Nisiwadanganye, huna hela hakuna heshima. Mzee Nyizigio kusema umaskini ukiingia kupitia mlangoni, upendo na amani vinatorokea dirishani. Unabishana sana na mke wako kwa sababu umekwepa majukumu yako. Mwanamke anatafuta nyanya, atafute vitunguu, atafute unga, atafute hiki, unakuja kula tu. Unataka kuheshimu huyo mama? Kweli kabisa, ana akili timamu na anakulisha yeye.
Na wewe mwanaume hujashtuka kwamba hapa majukumu yangu nimeyaacha nikae chonjo. Utadharaulika, utadharaulika hujapata kuona, kwa sababu kuna majukumu umeacha. Sio ni hapa niliwaambia hatuna hela, ndio maana hata kwenye vikao vya nzengo tunashushwa mikono. Na wazo shusha, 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 shusha. Alafu ninanyosha lilevi fulani kwa sababu lina hela. Mimi na wazo. Mzee nani sema? Naongea pumba tu ila lina hela. Hata kwenye vikao vya ukoo wengine hatupewi hata kuandika majina ya ukoo, hatuna hela. Hata lambilambi haturuhusiwi kukusanya maana tutaiba. Kenda vikao vya ukoo bwana mdogo tu kwa sababu vina hela ndio asema mzee fulani utatusaidia wewe, na nika kijana kadogo. Wanaume naomba tuache uvivu tukafanye kazi tupate hela tutunze wake zetu. Tuwatunze wapendeze. Nguo anayoivaa mke wako hiyo imetoka mikononi mwako. Chakula anachokula kio kimetoka kwako. Ndivyo Kristo anavyolifanyia kanisa. Analivika mavazi, analilisha. Na upendo ni kutoa. Hivi wanaume mnanisikiliza? Usipofanya hivyo mbingu zitakuhukumu kwamba kanisa Yesu alitunzi wala alilishi. Ndio Paulo anasema siri hiyo ni kubwa. Umekaa tu mke wako anajilisha mwenyewe kama mtoto wa bata. Na unacheka tu, unaona uko sehemu salama. Wamama, kama mmeshindwa kuwaheshimu hao wanaume ni bora usingekubali kuolewa naye. Dhambi. Tampenda mwanamke, nitampenda katika ugonjwa na katika afya, katika ugonjwa na katika afya, kwa utajiri na umaskini, kwa utajiri na umaskini, nikupende, nikupende, nikutunze mpaka mauti. Wewe na akina Pastor Majenga hawa wanatusomeaga fungu fulani gumu, huyo tulitafakari wakati wa ndoa. Jibuni leo kama mtakavyojibu siku ya nini? Ya hukumu. Wewe ushatafakari siku ya hukumu nitajibu vipi? Yesu akija ndio yuko hapo. Na sikutunza mke wangu, sikumheshimu mume wangu. Na Wasabato, kwa taarifa yenu, hatuvunji ndoa. Hata ukija umepigwa jicho limetoka kwangu, utakwambia mama vumilia tu. Duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Hatuvunji. Uliyemchagua ndio huyo huyo. Jitoe tu akili uchague lisokomoko likunyoshe uje kwetu. Mchungaji, huyu mwanamume aniele anataka kuniua. Nenda mama, kavumilie tu, Yesu awatangulie. Hatuvunji ndoa. Maana Biblia inasema aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Hivi mahakamani wanakaa binadamu, wanakaa Mungu. Wewe unatafuta nini? Wewe unatafuta nini? Maana wale ni wanadamu, na Biblia imesema Mungu akikuunganisha mwanadamu asiweke mkono wake. Nenda mahakamani kutafuta talaka, hiyo ni yako. Kanisa hatujui. Hatujui kitu kinaitwa talaka. Kanisa hili halijui kama kuna kitu kinaitwa talaka. Halijui kanisa hili. Wewe kaitafute tu mahakamani, ukija hapa sisi hatujui kama kuna talaka. Tunajua ni mume wako, tunajua ni mke wako. Ananipiga ngumi, si mlioana wenyewe, sisi hatukuwepo. Naenda kumuelezea tu mchungaji matatizo yako. Ushasikia Pastor Jugulu amekuja kwako kuelezea matatizo ya ndoa yake, au unafikiri hawana matatizo hao? Mchungaji, yani mimi kwa kweli mke wangu mimi haeleweki, na mimi nakuangalia tunajua hata mimi wa kwangu nyumbani haeleweki. Ila wewe tu ni taila tu kwa sababu umeshindwa kukaa chini ukasuluhisha mambo. Ungekuwa na akili timamu, kama una akili timamu usingekuja hata kwa mchungaji, ungejifungia naye chumbani, ungemwambia mama njoo chumbani. Mnashughulikiana huko ndani kimya kimya. Alafu unaambia futa machozi, hatuende sebuleni, mnatoka mnatabasamu. Ni watu wa Mungu karibuni. Ndio ndoa zote zinavyoenda. Ndio zinavyoenda. Yaani huko chumbani wamenyooshana kabisa, wakitoka tu nje. Karibuni jamani. Fichianeni basi yako kaibu wanandoa. Mnagombana mbele za watoto, mbele za jamii, na jamii inajua Waadventista wa Sabato wamegombana. Aibu kubwa kwa kanisa la Mungu. Na Biblia inasema, Paulo anasema siri hiyo ni kubwa, Yeye ananena ni habari ya Kristo na kanisa. Mwanamke asiyemtii mume wake anatangaza uhaini kwa serikali ya Mungu kwamba kanisa halijawahi kumtii Kristo. Na mwanaume asiyependa na kutunza mke wake anatangaza kamwe Kristo hakulipenda kanisa na wala hakuwahi kulifia. Kuwa makini sana, kwa sababu ni uhaini kwa serikali ya mbinguni. Huyo mama unayemuona hapo amechoka kwa sababu umri umeenda. Tafadhali mpende, maana ulimkuta akiwa binti, akiwa binti mbichi. Sasa hivi kazeeka, unaanza kuangalia wanafunzi wa shule na visketi vyao. Kama unaona shule sare ya wanafunzi ni nzuri, shonea mke wako sketi ya shule, akipita amependeza kama mwanafunzi, umtamani yeye. Kampime tu sare. Kuna sekondari gani hapa? Misasi. Wanavaaje? Sketi za rangi gani? Shonea mke wako na shati jeupe. Mpe na begi avae ili akipita mtamani yeye. Tamani tamani tu vya wanafunzi, utafungwa. Na serikali hii mtanyongwa sana. Kuna mshiriki wangu huko nimepigiwa simu nikiwa kwenye kambi, ana ndoa yake na kakamatwa na kanafunzi guest. Mchungaji, mshiriki wako amekamatwa. Akasema, mimi simo. Sihusiki. Sasa tufanyeje? Isimkamfunge. Na niangalia tena mimi. Maana kuna kizazi cha watu wasiopenda kutunza wake zao na kuwaheshimu. Watu wanaona huyu mama amechoka, mama kazeeka, natotoa macho nje, na kumbe huyo ni mama anatunzwa na mme wake. Mme wake ndio anagalimika. Na wamama, acheni kutamani mali zisizokuwa zenu, mtakuja kufa. Hey, mama fulani, hey, mume wake anamtunza jamani, unajua kinachoendelea ndani? Wewe unafahamu wanayoyapitia huko? Heshimu mume wako, muheshimu sana. Akikutuma kitu fanya. Upende usipende, tii. Kanisa halijawahi kukosa utii kwa Yesu. Limepita zama za giza, zama za mateso, zama za kufanikiwa, zama za hivi, na limebaki likiwa tiifu kwa Mungu. Kanisa halijawahi kupoteza utiifu, halijawahi. Wanaume wenzangu, nasema hivyo kwa sababu hata mimi na ndoa, nataka niwaambie, huyo mama Mungu aliyekupatia, huyo mama aliyekupatia huyo mpende sana. Maana upendo ni kutoa vyote ulivyo navyo kwa ajili yake. Vyote. Huyo mama si unamuona ni mbaya, apatwe na kajamaa kazuri, kamtunze, kampige makeup umuone sasa. Utamtongoza mara ya pili, utafikiri ni mwingine. Ni kwa sababu akili zako hazitaki kutunza mke. Anapauka pauka tu hapo nyumbani. Na nyewe wamama mkishaolewa mkazaa, chini kujibweteka. Mimi nimeshaolewa mama, unavaa ovyo, hakuna kina, yani mchafu, mauji yamejaa. Jiweke msafi. Oga, pendeza, kaa vizuri. Biblia inasema mwanamke ni pambo, ni bibi harusi. Sio kama unaelewa. Ni Yesu analipenda kanisa lake kama bibi harusi. Sasa bibi harusi gani huyu mchafu? Haogi, havai vizuri, amejaa mikojo ya watoto. Akiguswa usiku mwana mbati, kageshango. Unampiga vipepsi. Nachukua katoto na kaweka katikati, ndio mpaka. Lala hapa mwanangu, nakupenda. Kumbe umeweka mpaka asivuke. Mwanaume akigeuka hivi anaona ni katoto kako katikati. Mwanambate samela gashi, wewe bebe, muone mtoto amelala. Ha? Na nataka niwaambie wana ndoa, migogoro mingi ya ndoa inaanziaga hapo. Sio kama unaelewa. Inaanzia kwenye tendo la ndoa. Migogoro mingi. Nimepata kesi nyingi sana nyumbani. Hapo hapo mtaani kwangu. Mimi bana, mimi mke wangu bana ananinyima bana, mimi nifanyeje sasa? Na mimi namwambia, kwani unaona mimi nikwambieje sasa? Kwa mimi nikupe nikwambieje na ni mke wako?
Mwanamke mmoja akaja ofisini, "Pastor, mimi wangu haniridhishi." Kasaje, kwa hiyo ni kesi yako hii. Tafuta namna, wewe ndio mama na unaumia wewe. Tafuta namna ya kumsaidia mume wako. Na wanaume wa siku hizi wanakula tu chipsi. Mtakuja muachwe na wake zenu. Nguvu zimeshaisha, matangazo huko kote, nguvu za kiume, nguvu za kiume, nguvu za kiume, nguvu za kiume. Wanaume siku hizi ni wala chipsi. Mtaachwa, janjalukeni wanaume. Kweni na akili. Si kama naeleweka. Ndoa ina siri kubwa. Unaweza ukaona watu wamekuja hapa kwenye makambi hivi, wamekaa wanatabasamu, wamevaa na sare, wamefurahi, wana mamizigo mazito kwenye nyumba zao, mazito kabisa. Na vijana ambao mjaoa mnafikiri ndoa ni raha. Wewe umepiga magoti unaomba Mungu nisaidie nipate mchumba. Mwenzako yuko kwenye ndoa anaomba Mungu nisaidie mume wangu afe nibaki huru. Hawa hawa. Yaani wakati unaomba upate, mwenzako anatamani afe. Maana anajua kuachana haiwezekani, solution ni kufa. Kumuua ni dhambi. Hii kesi nimtupie nani? Mungu. Mungu si uliue tu. Na Mungu nampenda sasa, ya hivyo hata hayafagi. Linaishi tu, na limo tu. Limo tu. Wewe ndio unazeeka, jamani, ili mama alifi tu. Mtu mmoja leo kuandika kitu fulani kwenye mtandao, jamaa amekufa, watu wanalia, wakabeba jeneza. Na sasa wanalitoa nje, wakapita mlangoni, wakaligongesha puu jeneza. Yule baba akaamka kutoka kwenye jeneza, akapiga chafya cha, hey, amefufuka jamani. Wakamrudisha ndani, wakamtoa, akampeleka hospitali, akawa mzima. Baada ya miaka miwili akafa tena. Safari wakati wanampitisha mlangoni, mama akasimama akasema, mpitishe taratibu, msiligongeshe, pitisheni kabisa taratibu. Yaani mkiligongesha huyu anaweza akaamka tena. Hizo ndizo ndoa zilizoko. Yaani mkiligongesha anaweza akafa na akafufuka, na akifufuka tena tabu. Unajua nyinyi mnacheka maana mjakutana na mambo. Mimi nimekutana nayo, nimeenda kuzika mshiriki wangu tena kiongozi mwaka jana. Na nimeweza kumzika yule mzee, na naenda kumpa pole mama. Namwambia mama yangu pole, Mungu akushike mkono. Najua utateseka kidogo, lakini Bwana atakuwa nawe. Akaniambia pastor, komea hapo hapo. Sasa hivi mimi ndio na raha sasa. Yaani unijui tu moyoni. Na ni msibani tumetoka kuzika. Nikamwambia mama una raha? Pastor, mno. Unajua unadhani alikuwa ni mwanaume huyu? Hey. Wewe hujui tuko na mwana amevaa suti kanisani. Nina furaha mno hapa. Nikasema enyi wake watiini waume zenu. Watiini, mtachukuliwa wanaume, wanawake wataenda. Amuonagi vile vikao vinavyojua kuwahudumia wanaume? Ni hata mjatembelea maeneo mengine. Nyinyi wa Sabato sana, watakatifu wa Bwana, muendage hata baa. Vile vibinti vya baa vile. Akifika tu akaka, hujui kwa nini wanaume wanashinda baa watoki wanakuja usiku. Yaani pale akifika tu akikaa ameshashikwa ndevu. Jamani karibu. Karibu baba, karibu. Nikuhudumie nini? Ah, nipatie safari. Inaletwa, inafutwa vizuri, inafutwa, inafunguliwa, alafu glasi inasafishwa, inamiminwa, alafu karibu jamani, anapewa na busu mwa. Anasema ehe. Yule mama kule hamnaga kitu. Maana chakula anakikuta mezani kama kimetengwa na mgambo. Chakula kiko wapi? Ukioni? Nenda anakula chakula hakieleweki. Kuna vimama vinajua kupika na kuunga chakula, harufu inasikika mtaa wa pili, mume wako ametekwa huko. Wewe unaloweka tu manyanya chungu, unaloweka na madagaa mpaka anataka kufufuka kwenye maji. Unaweka tu. Hali eleweki, ni mchuzi. Chapati ngumu, ngumu kabisa kama ya meza ya Bwana. Na kuna mahali anakula chapati laini, safi. Afu nafikiri ndio mume wangu atakuacha wewe. Jiongeze, kuwa mjanja. Weka mapishi ya kutoa. Na mtu mmoja akasema, wanawake ngojeni waambie, ndoa zetu zinatufia mikononi. Mtu mmoja akasema, ili uishi vizuri na mume wako, badilika kutokana na mazingira. Sio kama unanielewa.
Asubuhi geuka kuwa mama wa huyo mwanaume. Muogeshe, mvalishe, msafishe, hakikisha yuko smart, mchunguze, uko sawa mume wangu, anaenda kazini. Na akirudi, akifika hapo mpokee, badilika sasa kutoka kwenye umama kuwa kabisa kama usigeli wake. Fulia, osha, mfanyie hivi, tengenezee mazingira. Mchana huo mpatie chakula kizuri, na usiku geuka kuwa kahaba wake chumbani, malaya wake. Acha kumvalia magauni yako ya kwaya chumbani. Gauni refu kama uimbaji wa Kurasini, refu chumbani. Yaani umeshaingia chumbani unalo tu. Unalo tu, unalala nalo. Na huku mtaani vinapita vimini. Utaibiwa wewe ukiingia chumbani, geuka haraka haraka. Ndoa zitakushinda kwa sababu unataka kuishi ndoa ambavyo haitakiwi kuwa. Wamama wengi tumeingia kwenye shida maana hatujatimiza wajibu wetu pia kwa hao wanaume. Haoni jipya, ni yale yale tu. Baba nani, fanya haraka mimi nilale, kwanza nimechoka. Anaona kuna vikahaba vinajua kupanga watu huko, vitabeba. Utabaki unakuja tu kwa wachungaji, mniombee jamani, mume wangu siku hizi ashikiki. Ashikiki, wewe ndio akili yako ilishindwa kumshika. Na wanaume mlioko hapa toshekeni na wake zenu. Wanawake ni wale wale. Afadhali mama umenisaidia. Wanawake ni wale wale. Yaani ndio wale wale tu. Hakuna kinachozidi. Unafikiri kuna mwingine utakuta kuna jipya? Yaani alivyo mke wako hivyo ndivyo alivyo tu na mwingine. Ni ujinga wako tu. Nataka uanze kuangalia na wengine, utoe macho na huku, ndoa zinaingia kwenye shida. Na Waadventista wengi ni wazinzi wa kimya kimya, ila tunafuta waliopeana mimba. Hivi mnanisikiza vizuri? Yaani mkanisani kuna wazinzi original, na wazinzi original wapiganagi mimba, wanajua kuzikwepa. Washamba washamba ndo zinaingia. Wamo hawaridhiki na wake zao, hawaridhiki na waume zao, ni mama ameolewa na ni mzinzi ndani ya kanisa. Na hizi kwaya, Bwana awasaidie sana, mtafika mbinguni kwa tabu. Kwaya ndo zina usengenyaji, ndo zina uzinzi original. Kwaya wanakuja tu zoezi, wanaimba hapo makambi makambi, ngoja watoke hapo si jioni hiyo. Kumbe mwalimu wa kwaya makambi huko anaangalia kweli makambi, hivi nianzie wapi kukambika? Humo ndani ya kwaya wanazungukana tu. Enyi wake watiini waume zenu kama vile kanisa linavyomtii nani? Kristo. Nenda kwa adabu kwa mme wako, patie maji, muoneshe maji ya kuoga yalipo, anapenda ya moto mchemshie, ndiye mme wako. Mwekee chakula vizuri, hata kama ni ugali na dagaa umeandaliwa vizuri, ugali na mchicha ni mchembe, lakini umeletwa kwa heshima, kwa adabu. Baba anajisikia kwamba nina mwanamke, atatoa vyote. Nataka nikwambie, atatoa kila kitu. Hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu, hayupo. Wanawake unyenyekevu umeisha. Wanaume na sisi niwaambie, hakuna mwanamke mkorofi mbele ya mwanaume anayewajibika, anayetoa kwa ajili ya mke wake. Yaani unaondoka tu asubuhi umeshaacha hapo. Nini ATM card? Mama ukitaka shida utatoa mwenyewe hela. Password umeweka kwenye simu. Kuna watu wana password hapo, wake zao na waume zao hawazijui. Password kila mahali. Kwenye skrini password cha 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 ndio inafunguka. Ingia kwenye message password cha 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 cha. Pa, ingia kwenye yani password kila mahali. Na wengine mnaenda paka na simu zenu chooni, mebeba simu. Huna uhakika ukiacha hapo ikikaguliwa kama utabaki salama. Wanawake niwaambieni, wanaume ukitaka kujua majina ya mchepuko wa mume wako usihangaike kutafuta majina ya mama, angalia majina mabaya mabaya, fundi bomba, mkata umeme. Kwa nayo makini, hayo majina sio ya kawaida. Muuza mkaa. Hey. Ashaanza kuchepuka, hajatosheka na mume wake. Na Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kuambatana na kuacha maana yake hakuna mtu ataleta mawazo kwenu. Alafu wewe ambatana na mke wako, muwe wawili. Ndoa ni ya watu wangapi? Sio ya watoto. Vitoto vikizaliwa eti vinaanza kuwatenga.
Ndoa ni ya watu wawili kuambatana. Unajua hata anguko la mwanadamu kwa kweli lilitokea baada ya watu kuachana. Si unajua nyoka alimkuta mwanamke peke yake, si ndio? Nyoka alimkuta mwanamke peke. Adamu yuko wapi? Huko anajifanya anahudumia bustani. Wanaume mnaojifanya mko busy kuliko wake zenu. Fanya kazi sana, unapotelea machimboni miaka 3, utapigiwa mke wako. Adamu alivyoenda huko, kanyoka kakaja kakamwambia, hehe, mama vipi? Adamu yuko wapi? Ah, kula basi. Biblia inasema mkiwa wawili hamshindwi. Hebu tufungulie hapa kwenye kitabu cha Mhubiri. Hebu msikize Mhubiri anachosema. Ikiwa mkiwa wawili hamwezi kushindwa. Unashindwa maana wako wewe mko peke yako. Na Mhubiri akiisema hilo akaliweka vizuri. Kitabu cha Mhubiri msomaji, sura ile ya 4
Fungu.
fungu la 9, anzia hapo.
Neno la Bwana linasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Anasemaje? Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
maana watapata ijara njema kwa kazi yao.
maana watapata faida kwa kazi yao.
Fungu la 10.
Fungu la 10,
Kwa maana wakianguka,
maana wakiwa wawili mmoja akianguka,
mmoja wao atamuinua mwenzake,
mwingine atamuinua mwenzake.
lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua.
Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Fungu la 11.
Hey, tena wawili wakilala pamoja, hivi unasikia hiyo?
Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto.
Watapata nini?
Moto.
Naona mpiga vipepsi mme wako atalitafuta joto kwingine. Endelea.
Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto?
Sasa mmoja aliye peke yake tu anawezaje kuona moto?
Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake,
Ikiwa mtu anaweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga,
wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haitakatika upesi.
wala kamba ya nyuzi tatu haitakatika upesi. Nyuzi tatu, Biblia ikisema nyuzi tatu, komea tu hapo. Ikisema nyuzi tatu inamaanisha yuko baba, yuko mama na yuko Yesu katikati yao, anawaunganisha. Sio baba mkwe, sio mama mkwe. Na kuna tabia za Kisukuma sizipendi, niziseme mkitoka hapa, kama mkapone, mkapone, kama mkiendelea hivyo muendelee hivyo hivyo mfe. Mtu anaoa na akili zake timamu, anachukua mke anapeleka kwao. Hivi wapo hawapo? Akae hapa nyumbani. Wanawake wawili wanakaa nyumba moja, uliwahi kuona wapi? Mafahali wawili zizi moja. Yaani umekaoa kama mama afu nakapeleka kwenu. Tukae nako hapa nyumbani kwetu. Na Biblia inasema utawaacha. Kuacha maana yake ni kuanza kuachana nao, kuwategemea kimaamuzi na kwenye kila kitu, na sisi bado tuko nao, tumewafuga nyumbani. Na ndipo unasikia mke wangu amheshimu mama. Ndio amheshimu kwa sababu na yeye ni mwanamke, ana ufalume wake. Mama mkwe anataka kula mayai, yeye anataka kula mchipsi, na mtabishana, mtauana. Huyu anataka michembe, huyu anataka mahindi. Ana ufalume wake. Mtoe hapo akatengeneze kwake. Msikae na wake zenu nyumbani kwenu. Vijana mnaooa, toeni wake zenu kwenye nyumba za wazazi wenu. Sio kama mnanisikiliza. Watagombana, watauana bure. Afadhali wewe sikute ndo amewekwa kwa mama mkwe na ananyooshwa. Rafiki yangu alihama hapo tu mtaani, nikanamwambia si uame kwenu. Ah, ngoja nikae kae kidogo. Wewe tena sio kwenu, alikuwa yeye ndo ameoa akaenda akakaa kwao na mwanamke, umempa kanyumba hapo. Naambia wewe si upange. Ah, nijipange pange kidogo. Siku moja asubuhi akiwa kwenye ile kazi ya asubuhi, nyinyi mnaijua wanandoa, ikapigwa hodi kwa nguvu, kongongo, wewe bado mmelala tu. Sasa ndio alikuwa kwenye chorus, tokeni twende shambani, toka kwani Sasa hata hamu ikaisha, akatoka huko kacha. Akaja akaniambia nitafutie chumba. Ise hamna chumba huko kwako. Nikasema akili imekuja Chini ya utawala wa mtu huwezi kufanya chochote. Hama nyumbani kijana, ukitaka kufanikiwa kwenye ndoa yako. Toka nyumbani kwenu. Sasa nitamwachaje baba na mama? Kwani wakati wanaoana ulikuwepo? Usijifanye una upendo. Nitamwachaje baba na mama? Yuko na mke wake. Mtu na mke wake wote unaonea huruma.
Mimi sasa hivi mzee Nyizigie na mama yake wamebaki wawili tu nyumbani. Maana mimi ndo kijana wa mwisho. Wamebaki wawili kama walivyoanza, watoto wote wametawanyika. Wanafarijiana sasa wawili. Hakuna ujanja wa watoto tena. Juzi ananipigia simu mama ananiambia, mwanangu siku hizi unipigii simu. Nikasemaje, si umwambie mume wako yuko hapo akupigie. Si una mume wako hapo? Mimi tena nahusikaje hapo? Mimi nitakuja tu kukusalimu nikipata nafasi. Una mume wako, tulia naye. Nenda kuwasalimia watoto, unapotea huko. Swali kiwa lipo. Swali, ndoa na familia. Acha kuzaa matoto na yapeleka kulelewa na bibi. Wabibi wajui kulea, wameshachoka. Yatatoka mataila tu hapo. Lea mwenyewe. Tupia tu bibi mizigo. Zaka kwanza bibi, chukua wako akakufariji, kamfariji. Na haribu mtoto. Wabibi wanapenda sana kubeba beba vitoto hivi. Mama Nyizigie akiwa binti, namkumbuka, sisi tukiwa wadogo alikuwa anatupiga. Mpaka tukawa tunasema hivi ni mama wa aina gani huyu? Tena kwa umekalili mafungu. Mama nimesahau. Anakuchapa idadi ya viboko ya mafungu uliyoyasahau. Kwake kuambia kalili Yona yote. Unakalili umeacha mafungu 20, nakwambia ni viboko 20, lala hapa. Nikaa nasema Mungu nisaidie huyu mama nikae naye mbali. Kwa kweli ni hatari. Akaja akapewa kajukuu kake. Juzi tu nikiwa mkubwa nimemaliza na chuo cha kilimo. Nikafika nyumbani. Jamani, jamani bibi. Umemwaga maji bibi, usimwage. Nikasema huyu ndio mama anayemjua mimi huyu. Huyu. Kanakuja kamechana chana sare za shule. Hii bibi umechana, mvua basi tupeleke kwa fundi, usichane tena. Mama alikuwa akikuta hata daftari limejikunja atakuwasha kibao, utalipiga pasi daftari. Maana zile spoti za zamani zinakunja daftari. Ukitoka shuleni spoti imekunja, unachukua pasi unaanza kunyosha tena ya mkaa. Mama asije akakuta daftari maana anakagua. Leo hii anakuta daftari limechana chana karatasi tu, bibi usichane jamani. Nikajua mama ameshachoka. Nikampigia simu kaka nikamwambia ijia mwanao. Isiyoko kwa bibi yake, akasema acha ujinga, ijia mwanao. Njoo umtoe hapa, hakuna chochote anachopata hapa. Huyu mzee kumbe amezeeka sasa. Sio naye mjua. Naye mjua hakuwa hivi. Msipeleke watoto kwa bibi. Leeni wenyewe. Akulee wewe, alee na mwanao. Leeni watoto wenyewe, muwakuze wenyewe, waone tabia zenu, wajifunze maisha ya Kikristo nyumbani. Sio unakatoa kapeleka kwa bibi huko. Familia ya Kikristo ya wanandoa inajua kukubali majukumu yake. Sijui kama mnanisikiliza. Sio kuzaa wa, unazaa wa. Unamtupia nani na umezaa wewe? Zazaa matoto mengi na kuyatunza uwezi. Naomba misaada tu. Kama ulikuwa hujui kwamba kuna matunzo ungeacha kuwazaa. Rafiki yangu mmoja nikiwa chuoni ananipigia simu, "Pastor, nisaidie haraka nimepata shida." Shida gani? Mke wangu amepata ujauzito hapa, sasa sina hela nampeleka hospitali. Nikamwambia wakati hilo tumbo linakuwa ulikuwa unadhani ni mpira huo. Ukujua kwamba kuna siku atajifungua kujipanga. Yaani wewe ukujua kwamba mke wangu ni mjamzito, kuna muda utafikia atajifungua nijipange. Jipangeni wanaume, bebeni majukumu. Kama unaona huwezi kuzaa watoto, acha. Kama unazaa wawili wanatosha, mmoja ndio uwezo wako. Wewe zaa tu 10, kila mtoto anakuja na riziki yake. Umeiona? Baba yangu mmoja akasema nazaa mpaka mayai yaishemo. Yaishemo. Sasa hivi ana watoto 17. Mpaka mayai yaishemo, yataishamo tu. Nani alikwambia kila mwaka mwanamke ana katoto mgongoni, kila mwaka, yani kubeba tu. Anatoa aka vimepangana hivi kama ngazi, ta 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 ta. Havina suruali, havina kaptula, havina viatu, havina chochote, matumbo nje na vimeugua ule sio mnaita ni budome, viko hivi vinatembea maana havilishwi. Vingi vimejaa hapo. Na nikienda namwangalia mama kashachoka, yani kabaki kama tu vile mfuko la chakachaka, yani hoi. Nazalishwa tu watoto 10 na kitu. Watu wana akili timamu, akina Yakobo akina nani hawakuzaa wengi hivyo. Watu kwa komea wawili watatu, wangapi watano, wangapi wangapi.
Wewe unaenda tu 10 na kitu, nafikiri bado tuko mwaka 47 huu. Hivi kuna swali hao walipo, sisi tuombe tufunge kipindi twende tuhubiriwe na mzee wetu Majenga. Kuna swali? Haya, tusimame watu wote sasa. Na kama una mke wako, mshike mkono uje naye hapa. Maana wengine mje kushika mikono wake zenu tangu walipooana. Leo ndo tuone. Shike mkono mke wako uje naye hapa. Kama yuko hapa, nenda kwa mke wako mkamate hapa. Mzee Majenga leo awaombee. Ndoa zimekuwa za ajabu ajabu tu. Watu hawaheshimiani, watu hawatii waume zao, yani ni tabu. Mungu akubariki. Mzee ameanza tayari ana goma lake hapo. Safi. Mungu akubariki. He, nyinyi wengine wote mmewaacha wapi? Shika mkono mke wako, shika mkono mume wako uje naye hapa, uache ujanja. Ni mke wako. Ni mume wako. Pastor Jiguru unaongoza mtaa wa watu sio wanandoa wote. Tuna ndoa moja tu kambini. Mzee ulikuwa umemsahau, ni yeye. Haya mambo haya. Waini sasa Pastor Majenga atuombee. Yaani tunakuwa na ndoa za watu wasioheshimiana, wasiotii, wasiotunzana. Sasa hizo ni ndoa gani sasa? Mwingine anatafuta mke wake hamuoni. Hey. Usimwachie mkono, mshike. Tafadhali mshike mkono na akae kushoto. Mweke kushoto. Mzee, mweke mke wako kushoto. Hey, huko ndiko ubavu ulikonyofolewa. Hizi ndoa ni za kuombea sana, zinatakiwa ziwe zenye furaha. Hadi wamama leo wanashangaa, leo tumeshikwa. Wa nane. Je, kwa mikono. Kuna watu hapa hata watoagi auti wake zao hawatoi. Toa auti mke wangu, sisi tumeshazeeka. Nani kwambia leo zeeka watolewi auti? Safi. Ndio hizi tu ndoa, nyinyi wote mmepeleka hapo waume zenu. Afadhali bwana. Njoo naye. Hapa ndoa zikapone, tuwaheshimu waume zetu. Na sisi tuwapende, tuwatunze wake zetu, tuwatunze. Kama tunakufa tunafanya kazi hadi tufe tu kwa ajili yao. Kama wanapendeza wapendeze kabisa, sisi ndo tumewavalisha, sisi ndo tumewalisha. Tufanyeni kazi, tutunze wake zetu. Safi. Unaona mama leo wametabasamu kabisa. Yaani wamejisikia kama wamefika mbinguni. Haya mambo hayapo. Safi kabisa. Yaani inapendeza. Kama zimeisha Pastor Majenga karibu sasa uombee watu wa Mungu. Hizi ndoa za Pastor, washikeni mikono, mnawaachia. Hey, unaachia mke wako. Wewe Mike hapo pastor wangu. Waombee watumishi wa Mungu. Ndoa hizi ziwe mbingu ndogo. Tumechoka na migogoro ya ndoa.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Mama Jiguru, siku ya Ijumaa tutengenezee keki. Uombe kwenye bajeti ya makambi. Tupikie keki hao watu wale hao. Wale wa Sabato tukisema tu ile siku ya Sabato, wa Sabato watatumalizia. Tule wenyewe Ijumaa. Haleluya. Tengenezee vizuri kabisa keki. Hawa wazee walishane keki. Ndoa zao ziwe mpya. Mimi nilizani na wale wanajipanga kuja na waume zao. Kumbe nyinyi ni kwaya tu. Bwana ni mwema. Mungu awabariki sana. Baba wa mbinguni, ni wewe kwa hekima yako ukamuumba mwanamume na mwanamke. Pale uliposema si vema mwanaume huyu kuwa peke yake, tamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ukautoa ubavu wakati Adamu akiwa katika usingizi mzito, ukaufanya mwanamke. Adamu akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu.
Leo hii roho imekwenda wapi? Wanaume ambao watawaona wake zao ni mifupa katika mifupa yao. Ndoa zinavunjika siku na mchana. Ndani ya kanisa migogoro imewalemea watu. Watu wamevunjika mioyo juu ya ndoa. Na wewe ulitamka kwa hekima yako kwamba mfurahie mke wa ujana wako, ni kama ayara apendezaye.
Kweli.
Leo furaha imepotelea wapi? Iko wapi? Ninakusihi Baba wa mbinguni ukairudishe furaha hiyo.
Amen.
Katika ndoa zetu. Tunaweza kuwa watu wenye mitazamo tofauti, tunaweza kuwa watu wenye sirika tofauti, tunaweza kuwa na mawazo yanayotofautiana, lakini chini ya Roho Mtakatifu tutabaki wamoja.
Kweli.
Naomba wabariki wanaume na wanawake hawa waliokuja mbele wakitambulisha ndoa zao, wakithibitisha ya kwamba wakati ulimwengu wa ndoa unaharibika, wao wanakushukuru kuwapa waume na wake walio nao. Ninaomba Bwana wa mbinguni ukafanye upya tena katika mioyo yao, ili waweze tena kusimama imara mpaka utakapokuja Baba wa mbinguni.
Amina.
Kama ulivyoiokoa familia ya Nuhu wakati wa gharika, hawa nao waokoe katika saa ya gharika ya mwisho. Lakini wako kule wengi, ni kwa vile tu huenda hawakujua waume zao ama wake zao, lakini naomba pia nao ukafanye upya kwa maneno walioyasikia.
Amen.
Wote wakabadilishwe, wakatiwe nguvu baada ya kuwa dhaifu. Ninaomba Bwana ambaye ulikuja kulinunua kanisa lako, kanisa ambalo ni kielelezo cha ndoa zetu, basi ukalifanye upya kanisa lako katika ulimwengu huu wakati unapokuja kulichukua.
Amen.
Bariki mtumishi wako, neema yako ikakae pamoja naye pia, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Bwana awabariki sana. Unaweza ukaondoka na mke wako. Asante mnaoondoka mmeshikana. Bwana awabariki. Tunawaombea. Leo tumemaliza imani ya ndoa na familia, na kesho ni uzoefu wa wokovu ama kuupata wokovu. Bwana awabariki sana. Karibuni katika kambi la mwaka huu.
Ni tumaini letu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya Sifa International Media ya kuwa unaendelea kubarikiwa na matangazo haya yanayokujilia moja kwa moja kutoka katika vituo vyetu vya Misasi, mtaa wa NERA, ikiwa ni makambi ya mwaka 2023.
Tunaendelea kubarikiwa na wakati ulio mbele yetu ni uimbaji. Na kwaya iliyo mbele yetu ni kwaya ya Ushuhuda, nao wanakuja na wimbo usemao Tukianza na Mungu.
Na baada ya Ushuhuda itasimama kwaya ya Jordan, nayo inakuja na wimbo usemao Kazi Yetu Washiriki.
Endelea kubarikiwa.
Na majeshi yote ya Farao siku hiyo yalikufa kwa maji. Alitumia fimbo ya Musa kwenye bahari, ushindi ukapatikana. Na majeshi yote ya Farao siku hiyo yalikufa kwa maji.
Kazi yetu washiriki ni kumwinua Yesu, watu wapate kumuona katika maisha yetu. Kila jambo tufanyalo tukamwinue Yesu, watu wapate kumuona katika maisha yetu. Kazi yetu washiriki ni kumwinua Yesu, watu wapate kumuona katika maisha yetu. Kila jambo tufanyalo tukamwinue Yesu, watu wapate kumuona katika maisha yetu. Jinsi tunavyokula, jinsi tunavyokunywa, jinsi tunavyovaa, tumtangaze Yesu. Mazungumzo yetu, mahusiano yetu, matendo yetu yote yamtangaze Yesu. Jinsi tunavyokula, jinsi tunavyokunywa, jinsi tunavyovaa, tumtangaze Yesu. Mazungumzo yetu, mahusiano yetu, matendo yetu yote yamtangaze Yesu. Iwapo tutaishi kulingana na nuru, nuru tuliyopokea, tutawavuta watu watamwamini Yesu. Siku Yesu ajapo, watapata uzima, uzima wa milele. Iwapo tutaishi kulingana na nuru, nuru tuliyopokea, tutawavuta watu watamwamini Yesu. Siku Yesu ajapo, watapata uzima, uzima wa milele. Jinsi tunavyokula, jinsi tunavyokunywa, jinsi tunavyovaa, tumtangaze Yesu. Mazungumzo yetu, mahusiano yetu, matendo yetu yote yamtangaze Yesu. Jinsi tunavyokula, jinsi tunavyokunywa, jinsi tunavyovaa, tumtangaze Yesu. Mazungumzo yetu, mahusiano yetu, matendo yetu yote yamtangaze Yesu.